Yes, bwana, karibu tena, karibu tena, tunaendelea kukujuza mambo kede wa kede, lakini pia nitaenda kukuonesha mambo mengine ambayo bwana, ndugu mfuatiliaji, ambayo ulikuwa huyafahamu. Twende pamoja. Iko hivi. Yes, bwana ndugu mfuatiliaji, unaweza ukasogea huku mulika kamera ili tuweze kusikika vizuri kwa sababu sauti nafikiri haisikiki vizuri. Yes, bwana unaweza kuangalia ndugu mfuatiliaji, huu bwana, huu ni mlango ambao una sentimita kadhaa, sentimita 150 upana, lakini pia ni mlango ambao tutaupata kwa sentimita 200 kwa maana ya mita 2. Lakini pia unaweza kuangalia ndugu mfuatiliaji wa video zetu, kama uliendelea kufuatilia video zetu bwana, leo bwana utaona namna gani ambavyo ua la boksi, ua la kitumbua ambavyo limeweza kuonekana vizuri kabisa kwenye mlango wetu. Lakini pia unaweza kuangalia namna gani ua la boksi ambavyo limeweza kuonekana vizuri kabisa kwenye mlango wetu. Lakini pia bwana, sambamba na ua letu la kitumbua hili hapa, unaweza kuangalia ua letu pia la boksi namna gani ambavyo limeweza kuonekana katika mlango wetu. Lakini pia sambamba na ua la kitumbua, lakini pia na ua la boksi, kuna ua lingine pendwa kabisa, sisi tunaliita ni ua la kisu. Ua la kisu ni ua ambalo bwana linapendwa sana na wateja wengi. Sisi bwana tumeweza kuliweka katika mtindo huu hapo. Unaweza kuangalia namna gani ambavyo ua la kisu namna gani ambavyo limeweza kuonekana katika mlango wetu huu hapa. Lakini pia sambamba na ua la kitumbua, ua la boksi, lakini pia sambamba na ua la kisu, unaweza kuangalia katika mlango wetu pia wa pili. Huu ni mlango ambao ni wa matumizi ya duka kabisa, duka lako ndugu mtazamaji. Lakini pia huu hapa ni mlango ambao ni special kwa matumizi pia ya duka. Huu ni mlango ambao unafunguka mara tatu, lakini pia huu ni mlango ambao sisi tutafungua mara mbili. Lakini pia ndugu mfuatiliaji, unaweza kuangalia pia ua letu lile la kitumbua, namna ambavyo lilivyokuwa linaonekana hapa. Sisi bwana tumeweza kudesign tofauti katika mlango mwingine ambao unafunguka mara tatu. Unaweza kuangalia namna gani ambavyo linaweza likaonekana ua letu la kitumbua sambamba na linavyoonekana katika mtindo huu hapa. Hapa bwana limeweza kuonekana katika mtindo huu hapa, sambamba na ambavyo limeweza kuonekana katika mtindo huu hapa. Lakini pia ndugu mfuatiliaji bwana, unaweza kuangalia ua letu la kisu lilivyoendelea kujitambulisha, linaendelea kujitambulisha katika milango yetu. Lakini pia unaweza kuangalia ua lile la kitumbua ambalo sisi bwana, ukija kuangalia hapa mwanzo sisi tuliliona katika mtindo huu. Lakini pia tukija katika mlango wetu ambao ni wa pili hapa, limetambulika katika mtindo huu. Lakini unaweza kuangalia ua lile lile la kitumbua namna gani ambavyo litaweza kutambulika katika mlango wetu huu hapa bwana. Huu ni mlango ambao umeweza kulionyesha katika hali ya tofauti, sambamba na mlango wetu huu hapa, lakini pia sambamba na mlango wetu huu hapa. Ni ua lile lile la kitumbua, tumeweza kulionyesha katika mtindo tofauti tofauti. Lakini pia unaweza kuangalia lile ua letu la kisu bwana limeendelea kuonekana katika mtindo huu. Lakini pia unaweza kuangalia lile ua letu la boksi, ua letu la kitumbua bwana pia lilivyoonekana huku bwana, huku lilikuja likaonekana katika mtindo ambao ni tofauti kabisa. Unaweza kuangalia ndugu mfuatiliaji, lilivyojitambulisha huku ni tofauti na namna ambavyo limejitambulisha huku ndugu mfuatiliaji. Lakini pia bwana, tunaenda kuona ua ambalo pia ni la boksi, lakini pia ua ambalo ni la kisu katika mlango wetu ule pale. Huu ni mlango ambao tumeukamilisha katika 100%. Uko tayari kabisa kwa ajili ya matumizi ya duka. Lakini pia huu hapa ni mlango ambao umekamilika katika 90% kuelekea kufanya matumizi katika duka lako, ndugu mfuatiliaji. Lakini pia bwana, unaweza kuangalia lile ua letu la boksi sambamba lilivyojitambulisha kule, huku limejitambulisha katika mtiririko huu hapa, sambamba na lilivyojitambulisha katika mtiririko huu hapa katika mlango huu, au sambamba na lilivyoweza kujitambulisha katika mtiririko huu. Hili ni lile ua letu la boksi. Lakini pia ukija kuangalia ua la kisu limejitambulisha katika mtiririko huu. Lakini pia hili ua bwana la kisu ukija katika mlango wetu huu hapa bwana, unaweza kuangalia namna gani ambavyo limeweza kujitambulisha katika mtiririko huu. Hili ni ua letu lile lile la kisu, lakini pia limeweza kujitambulisha katika mtiririko huu. Lakini pia bwana, hili ua la box pia limeweza kujitambulisha pia hapa katika mtiririko huu hapa.
Huu ni mlango ambao unafunguka mara tatu, lakini pia huu hapa ni mlango ambao unaweza kufungua pia mara tatu. Huu hapa ni mlango ambao unaweza kufungua mara tatu sambamba na mlango ule pale ambao unaweza kufungua mara mbili. Huu hapa unafunguka mara tatu, lakini pia huu hapa ni mlango ambao unaweza kufungua mara mbili. Lakini pia bwana, tutaenda kumalizia kwa kukuonesha dirisha ambalo ina sentimita kadhaa. Hili hapa dirisha bwana ambalo linaonekana. Yes, hili hapa bwana ni dirisha ambalo unaweza ukaliona katika mtindo huu hapa, lakini pia hili ni dirisha ambalo lina sentimita 120, lakini pia utalipata kwa urefu wa sentimita 150. Kama ulifuatilia video zetu huko nyuma, lakini pia kama uliendelea kufuatilia video zetu ambazo tuliendelea kuzitoa huko, utaweza kujua namna gani ambavyo unaweza ukapata ua letu hili hapa ambalo ni ua la boxi kwa upande wa whole section au kwa upande wa square pipe. Lakini pia unaweza kuangalia namna gani ambavyo utaweza kupata hili hapa. Fuatilia video zetu za huko nyuma, utaweza kujua namna gani ambavyo utaweza kupata haya maua. Lakini pia sisi bwana tutaendelea kukujuza mambo kede wa kede, lakini pia mambo mengi kwa njia ya mtandao. Sisi tunachokuomba bwana, uweze kusubscribe, lakini pia uweze kucomment na uweze kutoa maoni yako kwenye comment yako. Sisi tutakachokifanya, tutafuatilia comment yako na tutaifanyia kazi moja kwa moja. Lakini pia unaweza kuangalia sambamba na ua hili hapa, unaweza kuangalia namna gani huku namna gani ambavyo hili ua ambavyo linaweza likaonekana. Unaweza kuangalia namna gani ambavyo tumeweza kulidesign dirisha letu. Hili ni dirisha ambalo sisi tunalidesign hapa hapa mtaani kwetu. Ni dirisha ambalo tunaweza tukalikamilisha ndani ya muda mfupi sana. Tunachokihitaji sana sana ni komenti yako, maoni yako, lakini pia na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Lakini pia usisahau kuwa sisi bwana tumejificha katika mkoa wa Katavi, lakini pia tukiwa katika kijiji maarufu kabisa, kijiji cha Kanoge. Ni kijiji ambacho kinafikika vizuri kabisa, barabara inapitika vizuri, unaweza ukapokea mzigo wako safi kabisa na unaweza ukaleta oda yako bila shida yoyote, yaani usalama upo wa kutosha. Tupo karibu kabisa na kituo cha polisi, lakini pia tukiwa tupo pembezoni mwa soko. Ni sehemu ambapo ipo salama kabisa, ni sehemu ambapo inafikika vizuri. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ndugu mfuatiliaji, ndugu mteja, tunachokuomba bwana, sisi tunakuomba utuletee oda zako. Utachokionyesha kwenye oda yako bwana, sisi tutaishambulia moja kwa moja, lakini pia tutajitahidi kuifanya kwa weledi, wewe uweze kutupatia asilimia zako, lakini pia huku tukihitaji kuuza zaidi. Lakini ukumbuke kwamba sisi ndo wale watu ambao tunahitaji kuimarisha sekta ya viwanda katika nchi yetu ya Tanzania, tukiwa tumejificha katika mkoa wa Katavi, katika kijiji maarufu kabisa, kijiji cha Kanoge. Bwana, karibu Katavi, karibu Kanoge. Lakini ukiingia katika akaunti ya TikTok tunapatikana, tuko live kabisa. Ukiingia katika akaunti ya YouTube tunapatikana. Au utakapokuwa umeingia kwenye akaunti ya YouTube, andika jina Baliki Izraely, utaweza kutupata katika akaunti ya YouTube na utapata video zetu nyingi sana. Lakini pia utakapokuwa umeingia katika akaunti ya TikTok, andika jina Baliki Izraely, utaweza kutupata na utaweza kupata video zetu nyingi sana. Bwana, karibu Katavi, karibu Kanoge. Sisi tunamalizia kwa kusema bye bye.
Bye bye.
Mia mia mbili shingana be wale wa mia. Haya sasa mia wanaini.
Nipige mimi.